Mtoto kuhusu mambo ya afya salama na kuhusu mambo ya hedhi.
Wifi, si nilishamwelekeza mtoto wako, na pia nilikuambia wifi yangu kwamba nimeshamwelekeza jinsi gani ya kujistiri vizuri na matambala, lakini achana nayo wifi yangu, haya ni mambo ya kizungu zaidi. Acha tu nitaongea na mume wangu Bazuu.
Mimi uongee na mimi nini?
Sasa Baba Zuu, mimi na wewe ni wazazi na inabidi ujue upaswe jinsi gani mwanetu ameshafikia wakati wa barehe na
Hapo ndo tunapogombana kila siku. Hayo ni mambo ya nyinyi wanawake, mimi hayanihusu. Unawezaje kuniambia eti masuala ya mtoto wa kike uniambie mimi hapa mbele ya dada yangu? Unanitukana?
Basi nisamehe mume wangu.
Hayo ya kwenu nyinyi, acheni mimi nikuacheni mzungumze. Hayo hayanihusu mimi. Angelikuwa yule mtoto wa kiume ningeabeba mimi. Yule ni mtoto wa kike, wewe ndio uyabebe.
Basi nisamee mume wangu.
Endelee nyinyi kuongea.
Sawa. Wewe unaenda wapi tena Bazuu?
Sasa yangu kuhusu mambo ya vitambaa hayo. Sasa hivi zipo pedi, anabeba mwenyewe kwenye begi, akifika kule chooni anajistiri vizuri, maana vitambaa vishapitwa na wakati,
Aha, kwa hiyo wifi haina shida,
haina madhara.
Haina madhara wifi yangu.
Hapana, pedi ndio nzuri zaidi kuliko hivi vitambaa kwa sasa.
Hebu nipe mwongozo wa pedi nzuri. Pedi ina uzuri gani wifi yangu?
Ni kwa sababu ni kavu, cha kwanza, alafu cha pili, hata binti yetu akijistiri na ile pedi haitomsumbua, haitomtoa michubuko wala haitomletea madhara yoyote mpaka anamaliza siku zake salama salmin.
Kweli wifi?
Kweli.
Pedi. Na hizo pedi zinapatikana wapi wifi? Kwa hiyo kama wifi yangu imethibitishwa basi ni salama. Mimi nitamshauri mume wangu Bazuu baada ya kurudi, nadhani jambo halitakuwa gumu kwetu. Sawa wifi? Mimi nataka kila la heri basi, wifi yangu nashukuru sana kwa kunielimisha.
Sina habari nayo.
We mzee, sasa ndo nini unachofanya? Unapigiwa simu upatikane. Kila mara nakwambia tafuta simu, hiyo sio simu. Haiwezekani simu yenyewe umeifunga na mikamba kama hivyo. Sasa hiyo simu au nini? Kila siku sikia mzee wangu.
Sasa wewe ya kwako iko, ngoja, ya kwako iko wapi?
Nisikilize, kila siku nakwambia tumia simu kubwa kama hizi. Sasa wewe kisimu hichi hivi mzee wangu kweli wewe hii simu hii. Hii simu hii. Kati ya simu hii simu hii. Mzee wangu naaibisha ujue bwana.
Unachojifunza si sahihi kutumia simu kubwa. Unaona? Hapo unajifunza ujinga tu. Hapo unajifunza nini? Zaidi ya kuangalia picha za ajabu ajabu zilizoko katika simu hiyo. Mtu kama mimi siwezi kununua simu kubwa. Kikubwa ni mawasiliano. Najifunza nini nikiwa nayo? Nikiwa na simu kubwa kama hiyo, ina maana picha nitakao kuwa naiangalia huko, hata mwanangu naye atakuwa anaangalia picha hiyo. Unasikia kijana wangu? Kwa hiyo sioni sababu ya mimi kuwa na simu kubwa kama hiyo.
Sasa dunia sasa hivi imejaa utandawazi. Kila kitu unachokitaka simu kubwa ndo kila kitu. Sawa? Ukitaka watoto wazuri, ukitaka mambo ya dunia, kuona yani kila kitu kinachoendelea ndani ya nchi, nje ya nchi, tumia simu kubwa mzee. Sasa wewe kiswaswadu kinakusaidia nini?
Huo ndio ujinga nisiyoutaka kujifunza. Hizi simu kubwa zinawadanganya. Unashindwa kufanya chochote kwa ajili ya kutwa mzima wewe unashinda na simu. Ndio maana hata unaona mabinti wadogo sasa hivi mpaka wanakopa simu hizi. Wewe unajua hizo hela wanapata. Unamkuta binti wa miaka 20 au 15 ana simu kubwa. Fikiria hajanunuliwa na mzazi wake. Ninyi ndio mnao walipia kwenye mikopo yao. Anakuja anakuwa na wavulana karibu watatu. Wewe unampa buku, huyu anampa buku, huyu anampa buku, ana buku tatu. Anaenda kulipa na simu sasa hivi kila siku anatakiwa ulipie buku. Ni ndio ujinga huo mlionao. Mkikaa mkiwa pamoja wewe na huyo binti mnakaa mnaangalia picha hizo hizo za ajabu. Hii simu nilionao inanitosha. Sikilize.
Muone anasema simu kubwa zina ujinga. Wewe fasa vipi wewe? Mimi mbona sikuelewi? Wewe unajielewa unapoongea kwanza? Fasa mimi sikuelewi. Kwanza unaposema simu kubwa ni ujinga, unakosea faza yangu.
Nakosea nini?
Ila sema hivi, anyway, kutokana na umri wako upo sahihi kusema hivyo.
Ujinga huo. Huo umeletewa ujinga na watu wa magharibi.
Hakuna unachojifunza.
Basi sema wewe ulikuwa unaenda hivi.
Ndio.
Basi na mimi nilikuwa naenda hivi. Basi acha mimi niende na wewe uende.
Poa. Lakini wewe. Haya.
Hakuna cha sisi bila sisi.
Afadhali nimekukuta wewe mzee. Nilikuwa nakutafuta kweli kweli.
Kivipi?
Unauliza kivipi? Mwambie mwanao achane na binti yangu mara moja kumfuatilia.
Una ushahidi gani?
Unauliza ushahidi? Wakati binti yangu anarudi usiku nikimuuliza sema anatoka tusheni, kumbe anatoka kwa mwanao. Sasa utakuja kuniona mimi mbaya.
Kaka samahani. Si unajua siku zote bwana, yaani mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Unasemaje?
Siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Mzee, ishi hapo hapo. Na kuheshimu mzee. Mwanangu mimi sio mti wenye matunda. Alafu usichokijua, mwanangu bado anasoma, na maanisha ni mwanafunzi. Nitakuja kumweka sehemu mbaya mwanao, ukija kuniona mimi mbaya.
Aha. Kisa nini?
Kwa nini namfuatilia binti yangu akiwa mwanafunzi?
Hivyo unajua mambo ya kisheria? Kwa maana hiyo unatishia kwamba yule kijana wangu atakapopotea tuje tukukamate wewe, si ndio maana yake?
Ha? Kwa hiyo wewe ndio unajua sheria kuliko mimi. Sawa, haina shida. Tutakutana mbele.
Kitaka.
Sawa, sawa.
Lakini wewe ndio mwenye mti wenye matunda, lazima upigwe mawe.
Ah, sawa.
Eh.
Mzalamu, nipeke shule basi.
Wewe mwanangu unataka kwenda shule bila salamu bwana. Salimiane asubuhi afu tuendelee mazingira ya shule.
Wewe naye si nimesahau basi sasa hizi.
Okay, poa, ila nini? Wewe unazingua, unataka mimi kila siku nikusaidie nini? Je, wewe utanisaidia nini?
Sasa jamani mimi si nipo bwana na wewe. Ah.
Lini? Basi poa. Basi.
Kwani bana?
Aisee, mwanangu Zuu, inaonyesha kweli hili tatizo linaweza likawa kubwa sana. Sisi wazazi tusifanye uzembe, inaweza ikatugharimu kiasi kikubwa sana. Hivi vipele vinaweza vikawa ni hatarishi kwake.
Sijajua, inawezekana ikawa labda haya matambara niliyomuelekeza anayoyavaa au shida inaweza ikawa sijui, lakini inabidi hospitali itakuwa ni muhimu sana. Hii ni shida sana. Acha tu tukafanye uangalizo mzuri wa kidaktari zaidi.